Kupitia E-Trending ya Rick Media leo tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 tumeweza kupiga story na manager wa msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina IBRAAH, ambaye yeye aliweza kumwaga wino wa kusimamiwa kazi yake ya muziki na record label ya Konde Music Worldwide. Jamaa anaitwa JOSE WA MIPANGO, ambaye yeye amepewa majukumu ya kuweza kusimamia na kuhakikisha kwamba kazi za IBRAAH zinaenda mbele zaidi. Na kuna mengi ambayo tulitaka kufahamu haswa kuhusiana na ngoma ya video ya ngoma ya WANDOTO kupandishwa kwanza kwenye akaunti ya YouTube ya Konde Gang na baadaye kushushwa na kupandishwa kwenye akaunti ya IBRAAH yeye mwenyewe. So meneja huyo wa IBRAAH anafunguka zaidi hapa, lakini pia tumegusia masuala mazima ya changamoto ya kufanya kazi na IBRAAH, ukizingatia IBRAAH ni bado tu kijana mdogo sana, ukiangalia kwa umri IBRAAH ni mdogo bana. So kuna mengi meneja ameweza kufunguka hapa exclusive kupitia Rick Media. Haya ndio alikuwa maongezi yetu. Bwana Jose, cha kwanza kabisa hongera kwa kuweza kusimamia IBRAAH mpaka sasa hivi. Najua umekabidhiwa IBRAAH kumfikisha sehemu fulani. Nataka kufahamu tu changamoto kubwa ambayo unakumbana nayo sasa hivi as a manager, kummanage msanii ambaye ni mchanga from the bottom kabisa na mpaka sasa hivi ameweza kupokelewa vizuri na Watanzania. Changamoto ziko vipi kwanza kummanage mtu kama IBRAAH ambaye kiumri anaonekana mdogo na hata pia kimuziki bado ni mdogo?
Changamoto zipo, ukizingatia kuna wasanii ambao wakubwa wametoka, lakini wana changamoto zake. Kwa hiyo lazima ujue changamoto zipo kwa mtu ambaye unajua kabisa ni msanii mchanga, alafu kwanza umri wake ni mdogo, ila kwa sababu umejua nafasi ya kuwa meneja na tuko katika industry kwa muda mrefu, tunajifunza kwa waliotangulia, unajua jinsi gani naweza nikaenda naye kufanya kazi vizuri, anapokosea ukamwelekeza akaelewa, anakuwa unajua hivi vitu.
Okay.
Ingekuwa tofauti, ingekuwa bana mimi ni mgeni pia katika industry, ningekuwa nanijia ugumu, kwa sababu tulikuwa wachanga, tulikuwa tunaendeshana katika njia za uchanga uchanga, lakini baadhi ya vitu najua, naona, natazama, nimekaa na wasanii, kwa najua hapa nimpitishe hapa, napokosea nimwelekeze hivi. Alafu uzuri nafurahi kwamba IBRAAH ni mwerevu, anajua kusikiliza.
Okay.
Unajua mtu unaweza ukawa hufahamu kitu ukawa unafanya kwa kuto kujua kama hichi kitu natakiwa kiende hivi kiende hivi, lakini unapomwelekeza ni wepesi kuchukua na kujifunza, na kesho anaweza akafanya vizuri. Yaani sio tena mtu akukumbusha kwamba anaenda kwambia hichi sicho, hichi sicho, hichi sicho. Hapana, ni mtu ambaye ukimwambia sasa hivi kichwa kimekaa na ndio anafanya vizuri sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mwerevu binafsi yake.
Okay. Haujakutana na ile foolish age, kwa sababu tunaamini IBRAAH amepata ustaa akiwa bado mdogo sana, anajua watoto wazuri nini, wadada zetu siku hizi masuala ya benteni. Hajawahi kushtakia bwana bro, bwana mbona kuna hichi bana, inakuaje? Au kuona IBRAAH anaingia njia ambayo sio sahihi, wewe as a manager ukasema bwana IBRAAH bwana uko kwenye masuala ya mahusiano sasa hivi, hebu kausha kwanza kidogo.
Of course hivi vitu vinakuwepo, lakini mimi nadhani mtoto kabla hajakwenda boarding, basi kuna vitu ambavyo utamuhusia kwanza kwamba bwana unaenda shule boarding, lakini maisha ya boarding kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kutana na hichi na hichi na hichi na hichi, lakini unatakiwa uishi katika mfumo huu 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 na huu ili uendane na maisha ya huko. Kwa hiyo akishaenda boarding, nadhani kuna vitu tu kukuthibitisha kwamba bwana baba nimekutana na hichi na hichi na hichi.
Okay.
Ah, okay, nilikwambia hapa hivi na hivi, unakumbuka? Yes, nakumbuka hivi na hivi. Okay, ishi katika misingi hii utapata kuona faida zake. Kwa hiyo vitu vipo na nadhani tunaelekezana hivi vitu, hata ukiachilia tu ufundishaji ambayo yeye anaipitia, kuna ambao hata sisi hata wewe kuna vitu unakutana navyo, ila kwa sababu umeshazoea na unavielewa, unajua kukabiliana navyo vipi. Kwa hivyo katika changamoto hiyo, na uzuri alishaambiwa mwanzoni kabisa, kwa nadhani anaitendea haki, ndio maana mpaka sasa hivi tunamuona kidogo ni mtu ambaye ametulia na anaenda vizuri.
Okay. Okay. Swali kubwa ambalo watu wamekutana nalo, najua hata wewe utakuwa umekutana nalo as a manager kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na video ya ngoma ya WANDOTO, ngoma ambayo kwa mara ya kwanza tuliona ilikuwa mli-upload kwenye YouTube channel ya Konde Gang, sawa? Na watu wakawa na maswali kuuliza kwamba inakuwaje tena, kwa nini inauploadiwa kwenye channel ya Konde Gang wakati IBRAAH na channel yake, na wimbo ambao tulitegemea kwamba ungekuwa kwenye channel labda ya IBRAAH ungemletea mafanikio makubwa sana na kumtambulisha kwa mashabiki wapya, ulikuwa ni ngoma ambayo amemshirikisha HARMONIZE, na ngoma hiyo ya video hiyo iliweza kuwa kwenye channel ya HARMONIZE, na sasa hivi watu wakaona kwamba ngoma imeenda kwenye channel ya Konde Gang, lakini baada ya masaa kadhaa kupita tunaona mliitoa tena kwenye channel ya Konde Gang mkairudisha kwenye channel ya IBRAAH. Kitu gani ambacho kilitokea, au kuna makosa ambayo ya kuupload yalitokea katika management kwa ujumla?
Hiyo haiwezi kuendana mbali sana na jibu la mwanzoni. Unajua akaunti ya IBRAAH bado haijawa sawa.
Ndio maana tunaona hata tukiweka ngoma zake haziingii trending. Ni akaunti ambayo inakuwa kwa haraka na tunaona ukiweka ngoma views zinaenda faster, lakini unaweza ukajiuliza kwa nini haingii trending ngoma zake. Kwa hiyo unakuja kujua kwamba akaunti ina shida kidogo ambayo haijakaa sawa. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea, unahisi kabisa kwamba kuingia trending nayo inamjia thamani msanii.
Okay.
Sasa kwa sababu vitu havipo, kuna kitu kidogo kilitokea ikaingizwa katika akaunti ya Konde Gang, lakini katika kusahihisha na YouTube ikabidi tutoe tuweke katika akaunti yake.
Okay.
Kwa hiyo nadhani pale kuna vitu ambavyo vilikuwa viko sawa tulivyoviweka sawa, na majibu ya YouTube kidogo yanaonyesha kwamba hili jambo litakuja kukaa sawa soon, basi itabidi tupandishe katika akaunti yake kwa haina shida yoyote. Lakini hivi ni kama the same mwanzo, kwa sababu hata mwanzo tulivyoweka watu wakahoji sana, akasema hao sijui nini nini hapo nini unaweka kwa hamu, lakini kumbe sio. Nadhani hata hili pia mmeona kwamba hii ni ngoma yake mwenyewe na ilipanda katika akaunti tofauti na hamu. Kwa hiyo lazima watu waelewe kwamba akaunti ya IBRAAH YouTube bado haiko sawa na ina tatizo kidogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tatizo ndio linalopelekea kuto
Hamuhisi kwamba management mnapaswa kuubeba sasa huu mzigo, kwa sababu hii si mara ya kwanza mnatuambia kwamba akaunti ya IBRAAH iko sawa.
mambo kama
As a management tunaamini kabisa kwamba tatizo likishatokea hasa la masuala ya IT, basi linaweza kushughulikiwa ndani ya muda mfupi tu na likawa sawa. Mwezi nao umepita, sio miezi miwili sasa hivi, bado tu tunaambiwa kwamba akaunti ya IBRAAH haiko sawa. Ni uzembe kwenye management au nini haswa ambacho kinatokea? Au kuna figisu figisu ambazo management mnakutana nazo? Unajua hizi ni biashara pia.
hatuwezi kusema kwamba labda ni uzembe au management haifuatilii, kwa sababu hii ni biashara yetu. Kwa hiyo ukizungumza kitu cha kwamba eti kwamba sisi hatufuatilii biashara yetu, na maana tunawekeza for nothing. Sasa hichi ni kitu ambacho tunakifuatilia kiundani zaidi, ila matatizo kidogo nadhani kwa YouTube, kwa sababu ilikuja kwa spidi kubwa sana.
Okay.
Sasa YouTube walishangaa, hii account vipi, account vipi? Kwa kuna vitu vilikuwa haviko monetized. Kwa hiyo jambo tunalipeleka, ndio maana unaona sisi wenyewe tuna stress, tunalipeleka liende vizuri, tupate majibu mazuri, tufanye kazi nzuri. Hata yeye msanii anapofanya basi awe na moyo kwamba kweli hapa nikifanya kitu changu kinakaa sawa. Kwa hiyo jambo tunalifuatilia, na mpaka umeona hii tumepandisha katika akaunti yake, basi kuna vitu kidogo vilikuja vikaonyesha kwamba tunaenda sawa, na ndio maana tupandisha katika akaunti yake nyimbo hii ambayo unaiona, kwa sababu hata nyimbo ya kwanza uliona kwamba hapo ilizungumza na hatukuitoa.
Okay.
Kwa hiyo hii hapa majibu yalikuja vizuri kutoka YouTube, tukaelekezana vyema, ndio maana tulitoka tukapandisha katika akaunti yake. Lakini hili jambo litaisha nadhani, kwa sababu YouTube sio kwamba kama unaimiliki wewe tu akaunti yako unaweza kuifanyia uamuzi wowote. YouTube ni jambo ambalo kuna kitu hichi, utume maombi, usubiri arudi, wafanye hivi. Kwa nadhani taratibu taratibu, kitu kizuri huwa hakitaki haraka. Tunasimamia hili jambo litaenda vizuri, akaunti yake itakaa sawa, tutafanya kazi na tutaziona ngoma zinaenda fresh.
Na okay. Sasa hivi tumebakisha kama ngoma mbili hivi bila kukosea katika EP ya IBRAAH kuachiwa video zake, si ndio? Na pengine hizo video za ngoma hizo mbili ambazo zimebaki, pengine mnapata changamoto ya issue nzima ya lockdown ambayo inatokea kwenye nchi ambazo wasanii ambao IBRAAH amewashirikisha wanapatikana, kwa sababu tunaona ngoma ambayo kama amefanya na Joeboy, tuitegemea kwamba tupate video yake sasa hivi, lakini imetuletea hii.
Ndio
Labda kuna uzito ambao unatokana na hili janga la corona, kwa sababu hapo mwanzoni pia tulipiga story na IBRAAH alituambia kwamba tayari kila kitu mmeshakamilisha. Je, video za ngoma zingine zitatoka sasa hivi au ndo masuala ya corona tena yameleta meusho?
wanachotakiwa elewe wa mashabiki zetu, mashabiki wa IBRAAH, mashabiki wa Konde Gang, kwamba kila kitu kiko sawa, au wakae tu muda wa kula, muda wowote ambao management itaona ni muda sahihi wa kuachia ngoma zilizobaki katika hizo mbili, kwamba ianze hii, ianze hii, itatoka na wataenjoy muziki mzuri. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula muda wowote ambao management itaona hapa ni sawa, wataachia.
Okay. Hivi swali langu la mwisho kwako manager bana JOSE WA MIPANGO, tunafahamu kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao mmefanikiwa kukuza vitu vikiwa vidogo. Tunaona JOSE WA MIPANGO ilikuwa Zoom Production that time, lakini sasa hivi unamsimamia IBRAAH. Lakini manager bana, wewe shemeji yetu bana pia ni msanii manager. Why hujachagua kumsimamia shemeji bana? Ambaye ni Alice, anaitwa Alice eh?
Kila kitu kina wakati. Yes, kila kitu kina wakati wake brother, na tunaamini katika wakati wa Mungu ambao kapanga. Kwa hiyo hata IBRAAH ni wakati wake, hata media huwa katika chat na kuonekana watu kuelewa kwamba ni wakati wake.
Au
Kwa hiyo wakati ukifika, Kwa sababu tunaamini katika uwezo wake, basi tutamuona.
Wewe uhisi kwamba unamchelewesha au unaingiwa na uoga ule kwamba kumanage mtu ambaye ni mpenzi wako, kuna zile masuala kwenda naye kwenye show, masuala nini na nini, unajua kuna mengi yanatokea kwenye matamasha, kwenye vitu fulani, au wivu ambao unasababisha labda JOSE WA MIPANGO ambaye bwana sikiliza, wewe tafuta management nyingine, mimi nitakusupport tu as your boyfriend.
Hakuna, unaweza ukataka kuwahi na usifike. Kwa hiyo ni vizuri ni kuangalia tu unapanga vipi. Yaani ni wakati upi ni sahihi sasa wa kusema kwamba huyu anatakiwa aende ili akitaka kuwahi afike. Unaweza ukataka kwenda wakati sio sahihi kama wakati wa corona, alafu usifike, ukaisha airport watu ukarudishwa.
Okay.
Kwa hiyo lazima uangalie wakati upi ni sahihi, wakati huu hamna corona, safari zimeruhusiwa, kwa hiyo unaweza akaenda katika safari anayotaka yeye, akafanya jambo lake akarudi.
Okay.
Kwa hiyo lazima tukubali, tuangalie wakati upi ni sahihi wa mtu kwenda katika maisha yoyote. Jamii yetu lazima uangalie wakati upi ni sahihi ya kufanya jambo lako, ili kusiwe na vikwazo ambavyo vinaweza kukukinga mbele.
Okay. Bwana sawa bwana, nashukuru bwana kwa time yako.
Haina noma mzee.